Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tupo ukurasa wa 40 katika masuala ya nawaqidhu alwudhu, vitenguzi au yale yanayoharibu udhu. Tuliishia nukta ya pili kutoka mwisho inayozungumza kwamba masu alfarj aladami bila hail tubtilu alwudu, kugusa utupu au tupu ya binadamu bila hail, pasina kuwa na kizuizi, hivi ni katika vitu ambavyo vinatengua ama kuharibu udhu. Tukasema jambo hili lina masail mengi, kuna akwali nyingi katika jambo hili. Kuna baadhi wamesema inatengua udhu na wengine wakasema kamwe suala la kugusa ama kugusa utupu hilo au hayo hayatengui udhu. Hilo moja. Tukasema tutajaribu kuangalia baadhi al-aqwal, baadhi ya kauli ambazo zimethibiti juu ya masuala haya, na kuna hadithi mbili ambazo zina taarud, zina mgongano. Moja inasema man massa farjahu falyatawadda, yoyote atakayegusa utupu wake basi na atawadhe. Maana yake ni kwamba hana udhu, udhu umeharibika. Kauli ya pili ni ya sahaba Ali radhiyallahu anhu ambaye aliuliza, je, nikiwa ndani ya swala nikagusa tupu yangu nitakuwa nimeharibikiwa na udhu? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu, innahu bid'un mink, hicho ni kiungo kinachotokana na wewe, yani sehemu ya mwili wako. Hapo ndiyo masala yakawa mazito kwa wanazuoni, na hatimaye zikawa kauli ni nyingi kwa taarudh au mgongano wa hizi dalili mbili zinazokinzana. Na katika sheria ikitokea dalili mbili, hasa hadithi mbili zikagongana, hii inasema ni sawa, hii sio sawa, kuna njia nyingi za kutumia. Njia nyingine kuna sema hadithi ya kwanza inaweza kuwa imefutwa na hii hadithi iliyokuja ya pili. Mfano katika kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, laana Allahu zairina wazairat, Allah amewalaani wanaotembelea makaburi wanaume na wanawake pia wanaotembelea makaburi. Ikawa ni haramu kwa Waislamu kuyatembelea makaburi muda wowote ule, labda wakati wa kwenda kuzika. Kisha baadaye kaja hadithi inayosema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur alana fazuruha, awali nilikukatazeni kutembelea makaburi, kuanzia sasa yatembeleeni kwa sababu yanakukumbusheni umauti.
Mnapata mawaidha, kwa sababu hadithi hii ilikuja ni ya pili, ikafuta ile ya mwanzo, na sigha imekuja nilikukatazeni, maana yake ni wazi imefuta ile hukumu ya nini, ya mwanzo. Kwa hiyo hiyo ni njia moja, na zingine zikaja ziko wazi tu bwana, lini linakatazwa huku inakubali. Taangaliwa historia ya zile hadithi, ipi ilitangulia kati ya hizi mbili. Bila shaka iliyotangulia itafutwa baada, itafutwa na ile ambayo imekuja baadaye. Njia nyingine ni aljamu bainahuma, kukusanya hadithi zote mbili na kuzifanyia kazi kwa wakati wake au kwa dhurufu na kwa hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni maswala ya hadithi, ni maswala marefu. Hatutaki kurefusha mazungumzo katika jambo hilo, bali tuangalie baadhi ya kauli za wanazuoni rahimahumullah waliozungumza juu ya masala haya ya kutenguka udhu kwa mtu ambaye amegusa utupu wake. Kundi la mwanzo ambao ni la jamhurul ulama, jamhuri ya wanazuoni. Kwanza, jamhuri ya wanazuoni ni ipi? Sasa tufahamu. Mara nyingi zungumzwa hivi, wanazungumziwa wale wanazuoni wane, wale wa madhehebu manne: Imam Muhammad Idrisa Ash-Shafi'i, Imam Shafi huyo, Imam Ahmad ibn Hanbali, Imam Hanbali, Imam Abu Hanifa Nu'man, Abu Hanifa, Imam Malik ibn Anas, Imam Malik. Hao ndio wanazuoni wanne ambao wanaunda lile jopo au Ahlu Sunna wal Jamaa, ambao ndio madhehebu ya Waislamu wote ulimwenguni, ni Ahlu Sunna wal Jamaa. Sikia Ahlu Sunna wal Jamaa maana yake ni sisi hapa. Ima umfate mmoja katika maimamu hawa au wawili kati yao au wote kwa tofauti tofauti, kwa sababu inawezekana katika swala ukaswali kwa mujibu wa madhehebu ya hata maimamu wote wanne. Huyu anasema kunuti haifai, wewe ukasali kwa kutoa kunuti, umemfuata imamu anakubali kunuti. Lakini wakati huo huo huyu anakubali kunuti, kuna jambo wewe unaona kwake si sahihi, la kufunga mikono hapa juu, mimi nitafuata lingine, nafuata huyu ambaye anakataa. Kwa hiyo unakuta katika swala unaweza kufuata nwii ya maimamu, lakini kwa bahati Afrika Mashariki ya asilimia zaidi ya 90 tunafuata madhehebu ya Imam Shafi, wengi sana, lakini wote hao ni Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Tukisema jamhur, manake ni wengi katika hawa wanne wamekubali jambo fulani, kwa maana watatu kati yao wamekubali, ila mmoja amepinga hilo jambo. Hii ya watatu inaitwa kaulul jamhur, kauli ya wengi, na hii ya mmoja inakuwa ni kauli mustaqila, inajitegemea, lakini pia si kama inabezwa ni mbaya. Utakaye kinaishwa na hoja yake utafuata hoja ya huyo ambaye unaona wewe inakukinaisha. Alqaulu aljamhur alulama, wanazuoni wakubwa nitawataja hapa, wengi wakasema hili swala linabatilisha udhu. Huwa madhhabu aljamhur min Malikiya washafiiya walhanabila, na hawa ni wafuasi wa Malik na Shafi na Hanbal. Hawa wanasema suala hili linabatilisha udhu, isipokuwa tu Abu Hanifa. Lakini wao pia wakasema hii lazima iwe bibatinil kaffi, iwe mtu amegusa tupu yake kwa ndani ya vitanga, humu ndani ya vitanga, viganja ndani yake, na si nje ya viganja, na pia si katika dhiraa eneo hili, wala saida eneo hili au add. Hapana, kigusa nje ya hapo manake udhu haujaharibika. Kauli
Ukagusa kwa huku.
udhu haujaharibika kwa kauli ya jamhuri ulama. Na huyu Abu Hanifa akasema ukigusa katika Abu Hanifa pia kuna kauli mbili. Ukigusa bishahwa, kwa matamanio, Matamanio, una hamu na tendo lile, ukagusa kwa matamanio, udhu hauna. Lakini gusa bila matamanio, udhu unao. Unasema hapana, sawa sawa ni matamanio au sio matamanio, ukigusa bibatni alkaffi, ndani ya vitanga, wewe huna udhu. Hizo ni kauli ambazo zimezungumzwa. Ama hadithi ambazo zimezungumzwa, wakasema watu hawa wa Abu Hanifa kwamba hadithi zote ni sahihi. Inayosema ukigusa utupu unatakiwa ukatawadhe ni sahihi, na ndio ipo, ukiangalia sanadi zake mutawatir, ziko vizuri na matini zake ziko salama. Ile matini yenyewe, maelezo yenyewe hajakinzana na maelezo mengine, kwa sababu inaweza kuwa hadithi ikawa imekuja kwa matini tofauti tofauti, imekuja hapa kwa matini fulani, maelezo amesema hivi, akawa maelezo haya ni dhaifu na maelezo mengine yakaja katika njia imara na sahihi. Mtu anakuambia bana, nimemuona fulani akielekea Pawaga. Mtu mmoja akakwambia huyu, na mtu huyu ni mwaminifu. Akaja mwingine, nimemuona fulani akielekea Kilolo. Wote wanazungumza kusafiri, lakini sasa jambo la kwanza utachukua huyu jamaa kule alisafiri, ila swala alienda wapi, kuna nini? Kuna tofauti kidogo. Sasa utafata wapi? Kwa mtu ambaye ni mwaminifu. Kwa masuala ya matni ni vitu ambavyo masaila ya usul hadith, masuala ya hadith na kadhalika. Kwa hiyo akasema zote ziko sahihi zile hadithi, lakini ufanyaji kazi wake ni tofauti. Ukigusa tupu yako kwa hail, kwa kizuizi, maana kuna kizuizi, haujagusa mubashara moja kwa moja, udhu wako upo. Na ndiyo muradi wa hadithi innahu bid'u mink, hicho ni kiungo katika viungo vyako. Na wakasema huyu sahaba aliuliza wakati yuko ndani ya swala, imetokea niko ndani ya swala nikagusa tupu yangu. Katika swala si rahisi mtu atie mkono, atoe nguo ya kwanza ya pili mpaka atie mkono. Kwa hiyo ni wazi maulizo haya hayakuambatana na uulizaji ambao unafungamana na kushika tupu mubashara, ni juu ya nini? Ya nguo. Jamani, hizi ni ijtihadi za wanazuoni. Kwa hiyo tunawaachia wao sasa na sisi tutaangalia. Kwa hiyo hapa hii hadithi iko sahihi kwa upande. Ama ile hadithi sema atakayegusa utupu wake na akatawadhe, hii inazungumzia kugusa mubashara moja kwa moja. Kwa hiyo hadithi ni sahihi kwa mazingira yake na kwa hali yake. Lakini kauli nyingine kama nilivyosema mwanzo imesema mubash kwamba maswala ya kugusa tupu hayatengue udhu, sawa sawa iwe ni nje ya nguo au ndani ya nguo. Ni masala ambayo tutaka tupitie kidogo, yana khilafu, na nyinyi sasa mtaangalia kwamba wapi muangalie ambapo kutakuwa pana nguvu zaidi. Na maswala ya khilafu ina khiari katika ufuataji wake, na hadithi ziko zote ni sahihi, ni saraha zimekuja na tanakudhu imeonekana. Kwa hiyo kwa mujibu wa nimesema, kitabu hichi kimetungwa na kongamano la wanazuoni. Hichi kitabu wao wanaona kwamba kugusa tupu ni katika mambo ambayo yanatengua udhu. Kuna mambo wameweka kwamba lazima kuwe kuna hail, hapo itakuwa udhu utenguki. Hail ikiwepo udhu utenguki, isipokuwa hakuna kizuizi basi udhu umetenguka. Ni maswala yana mambo mengi. Jambo lingine la mwisho katika mlango huu, katika bado mwisho tujafika, la tano hili, aklu lahmi al-ibil, kula nyama ya ngamia. Lihadithi Jabir ibn Sumra anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anatawadda biluhumi al-ghanami, kwamba mtu mmoja, naam,
Naam. Hapo kwanza kongamano ni maulama hapo wanajadili swala kutoka na kushika hiyo.
naam,
Sahaba aligusa na akauliza Mtume salama akamwambia hiyo
ni kiungo katika viungo vyako.
yako. Hii huko nyuma inasema ati hii
Katika Gusa na atawadhe.
Tawadhi.
Nimesema hii ya kwanza yasemekana kwamba aligusa juu ya nani, ya nguo. Wanaosema kwamba haitengui udhu, wanaosema haitengua udhu, wakasema kugusa walichouliza sahaba ni aligusa juu ya nguo, na akasema hicho ni kiungo katika viungo vyako. Mguso wa pili ule atakayegusa tupu yake na atawadhi ni mguso wa moja kwa moja bila kuwa na kizuizi. Hii ni kauli ya wanaozungumza kwamba ukigusa kwa kizuizi udhu unao, ikiwa hakuna kizuizi basi udhu hauna. Ama kauli ya wanazuoni wanasema kwamba hautengui udhu, wanasema yote hii ni wazi kwamba hadithi hii inayokuja innahu bid'un minka ndio hadithi iliyokuja ndio sahihi zaidi na ndio ambayo imekuja kufuta hukumu ya mwanzo. Kwa hiyo ni maelezo.
Hiyo ya kushika ni katika mwili wako.
Tayib. Kula nyama ya ngamia. Aliuliza sahaba huyu, mtu mmoja aliuliza, je, tutawadhe tunapokula nyama ya ghanam, mbuzi na kondoo? Qala, Mtume akasema, in shi'ta tawadda wa in shi'ta la tatawadda, ukitaka tawadha na usipotaka usitawadhe. Ulaji wa nyama ya nini? Mbuzi na kondoo. Ghanam ni kalima ambayo inakusanya mbuzi na kondoo. Qala anatawadda min luhumil ibili, je, tutawadha tunapokula nyama ya ngamia? Qala na'am. Mtume akasema ndiyo. Tawadda min luhumi al-ibil, tawadha unapokula nyama ya ngamia. Na hii ni qat'an, sio simulizi ambayo inasimuliwa kwamba walikuwa wamekaa maswahaba wengi namna hii ikasikika harufu. Baada ya kusikia harufu, Mtume kwa hikma akaambia, jamani, kwa sababu siku walikula nyama ya ngamia, jamani, kila aliyekula nyama ya ngamia akatawadhe, ili kumsitiri ambaye alifanya nini, itakuwa na upepo. Kwa watu wote wakaenda kutawadha, ikawa hukumu ni nini? Lazima ukila nyama ngamia ukatawadhe. Hiyo ni story tu, sijaona hadithi hiyo mimi, sijaiona. Ni katika ufafanuzi watu wanatoa bana, itokea hivi, kwa hiyo pale asili yake inatakiwa uta hadithi saraha kama hii hapa. Tena kaulizwa kwa mbuzi na kondoo, hapana, kwa ngamia tawadha. Tayib, wallahu a'lam fi hadhihi almas'ala. Lakini kuna baadhi ya ulama nishaona vitabu nimeona hawaweki katika naqidhul wudhu.
Lahmu al-ibil.
Hata Shafi akiweka
Shafi ameweka,
kwamba ukila nyangana tawadhi.
imewekwa, labda wale wafuasi wa Shafi, ukiangalia mabadi alfiqhi haipo, au babu maja ishadi muslimina haipo mle, ukiangalia Safinatu Naja hakuna mle, ukiangalia vile havipo, wale wamerakhisi vitu vichache sana, na wale sio Shafi nafsuhu au nafsu shala, wale ni atba, ni watu yaddauna kwamba wao ni wafuasi wala madhhabu Imam Shafi'i.
Kama hivyo bwana.
Kwa kuna vitu wamepatia katika madhhab na kuna vitu wamekosea.
Sasa unajua swala hili watu wengine wanazungumzia kitu hapa kidogo, nataka nyama ya ngamia.
Ukila katawadhi, ndio hadithi zimekuja hivyo.
Tena Muslim ampokea
Asahhu alkitab baada alquran,
namba 360.
hadithi imekuja wazi. Tayib, tuangalie neno lingine, arridda, kuritadi. Mtu akitoka katika Uislamu, udhu wake moja kwa moja pia umefanya nini? Umebatilika. Kutoka katika Uislamu dakika moja, baada ya nusu saa akarejea, atawadhe upya, ule udhu wake wa mwanzo haufai, sababu sio Muislamu. Tulizungumza nyuma nafikiri kule kwamba asokuwa Muislamu kwanza si wajibu kwake yeye kutawadha, si wajibu kwake yeye kutawadha, na akitawadha udhu wake pia haukubaliwi. Tumeelewana? Lakini mashekhe hawa walileta kauli ya Allah, waman yakfuru bil imani faqad habita amaluhu, yule atakayekanusha imani yake basi ameporomosha au imeporomoka matendo yake yote. Al-amalu hapa ni jamu qilla, haya ni matendo mengi hayo, sio kusema amalu amali moja. Mara nyingi katika nasu za Qur'ani wanakuja amal maneno mengi sana, si ndio Sheikh? Inakuja kwa neno amal, nafikiri kuna aya illa man taba wa amila amalan salih, tendo au matendo pale.
Amala salih.
Anasema arida wa kullu ma aujaba alghusli aujaba alwudhu'i ghairi almaut, na kila lile ambalo linawajibisha mtu kukoga, basi jambo hilo pia linawajibisha mtu kufanya nini? Kutawadha, isipokuwa mauti. Kwa kila jambo linalomfanyisha mtu lazima akoge, basi ujue kuna kutawadha ndani yake, iwe ni janaba, iwe ni ada ya mwezi, ada ya baada ya kujifungua, yote haya ni wajibu mtu fanya nini? Atawadhe. Manake haya pia awakoge, manake haya nini? Yabatilisha udhu. Illa almaut, isipokuwa maut,
Imekuja kwa sababu gani?
ghairi almaut, isipokuwa mauti.
Nini hiyo? Isipokuwa mauti kufanyaje? Sielewa. Kila linalopasa
Mauti haumlazimishi mtu akoge, shekhe, aoshwe.
yaani ukishakufa ulazimishwe uoge.
Haulazimishi kuoshwa, sinaoshwa. Akiwa shahidi anaoshwa. Akiwa shahidi maana yake haoshwi.
Ndio ukiwa shahidi
Ndio sasa ndio maana ikaja ba illa almaut, kwa sababu mauti katika ala nauain.
Ambayo haina
Kuna kipindi mtu akifa ni wajibu akoshwe katika yale mambo mane ya kufanyiwa maiti: kuoshwa, kuvika sanda, kuswaliwa, kuzika. Lakini akifa shahidi anabaki na mambo mangapi?
matatu.
Matatu. Tena wakati mwingine ni mawili, wakati mwingine, kwa sababu kuoshwa haoshwi, sio lazima, ni sunna, ziko hivyo hivyo. Sanda pia sio lazima, sababu anatakiwa azikwe na mavazi yake yale yale. Kanabakia mangapi? Kusaliwa na kuzika. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa umauti si wajibu, kwa sababu kuna dhurufu na nini. Masala ya nawaqidul wudhu yalikuwa ni sita na yamekomea hapo katika mfululizo wake. Moja ilikuwa ni khariji min sabilain, kutokwa na kitu katika moja ya njia mbili. Ya pili ilikuwa khuruju najasatin min baqiyatil badan, kutoka najisi katika maeneo mbalimbali ya mwili, damu ikiwa nyingi na kadhalika. Ya tatu ilikuwa zawalu aqli, kutoka na akili kwa kuzimia au kulala. Jambo la nne ilikuwa ni kugusa tupu. Jambo la tano ilikuwa ni kula nyama ya ngamia. Jambo la sita ilikuwa ni kuritadi. Mtu akitoka kwenye Uislamu basi huyu si udhu wake pia umetenguka, akirejea lazima atawadhe tena upya. Na ni sunna okay, mtu akisilimu lazima atawadhe au nini, sunna kukoga, sio?
lamsu lmarati alajnabia.
Naam. Tunakumbusha hapa kuna lamsul mar'a al-ajnabiyya, kugusa mwanamke ajinabi, mwanamke kando ambao waruhusiwa kumuoa. Je, vipi? Halipo hapa katika orodha. Na kwa mantiki hii hapa umechukua kauli ile ya ujumla kwamba halipo katika vitenguzi vya udhu. Na jambo hili nafikiri na khilafu kidogo katika ile linazungumzwa, au lamastumun nisa, au mtapowagusa wanawake. Ikaja pale nini, si muoge mtawadhe na nini, lakini ile mulamasa hapa wanazuoni wengi wamesema mulamasa hapa ni jambo la jimaa linalokusudiwa, kama ilivyo kule kwa Maryam tulipozungumza kule kwamba anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya, ntapataje mtoto hali ya kuwa sijapata kuguswa? Nimekuta kuguswa, maana yake hii kuguswa ndio hile hile kwa maana ya jimaa. Kwa hiyo ikawa hivyo kwamba jimaa hii kule masu ni ya maana ya jimaa, na baadhi ya wafuasi wa Shafi wakasema kumgusa mwanamke ile masu sio ya jimaa, ni masu ya aina yoyote. Kuna mengine sasa bighairi hail, ikiwa hamna kizuizi na nini, mambo mengi yamezungumzwa. Kwa kuna baadhi ya vitabu maandiko kwamba ile ni katika nawaqid alwudhu, lakini kauli yenye nguvu mno kwa jamhurul ulama ni kwamba sio katika vitenguzi vya udhu. Almas'ala as-sabi'a ma yajibu lahu alwudhu. Mas'ala ya saba, mambo ya saba haya ni ma vitu ambavyo au mambo ambayo yajibu ni wajibu lahu, yanapotokea kwa mtu mambo hayo, alwudhu, kutawadha mtu. Yapi hayo? Wayajibu ala almukallaf fi'lu alwudhu'i lilumuri alatiya, ni wajibu kwa mukallaf ay balighun aqil, mtu aliyobaleghe mwenye akili anayokalifishwa na sheria, ni wajibu kutawadha yanapomtokea masuala haya yafuatayo, anapotaka kufanya masuala haya yafuatayo. Kwanza, as-sala, Anapotaka kuswali lazima afanye nini? Atawadhe. Lihadithi Ibn Umar marfu'an, kwa hadithi ya mwana wa Umar marfu'an, imetolewa moja kwa moja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema la yaqbalu Allahu salatan, Allah haikubali swala bighairi tuhurin, isiyokuwa na utahara, wala sadaqatan, wala sadaka min ghululin. Tayib, twende at-tawaf, tutaipata sasa hivi. At-tawaf, kutuf bil baiti al-haram, unapotaka kutufu nyumba tukufu ya Makka. At-tawaf pia unapotaka kutufu bil baiti al-haram, katika nyumba iliyokuwa tukufu, fardhan kana au nafla, kutufu huku kuzunguka huku al-Kaaba kuwe kwa faradhi au kwa sunna, ni lazima fanya nini? Utawadhi. Lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, na hii ni kwa mujibu wa tendo lake au matendo yake mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa innahu tawadda thumma tafa bilbaiti, kwa hakika yeye alitawadha kisha akazunguka, akaizunguka nyumba kongwe, nyumba ya Makka, nyumba ya Al-Kaaba yani. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa kauli ya mtume rehma na amani juu yake, at-tawafu bilbaiti salatan illa anna Allah abaha fihi al-kalam, kutufu kuzunguka Al-Kaaba ni sehemu ya, ni kama swala, ni swala anasema mtume, illa isipokuwa mtindo huu wa swala au swala aina hii, anna Allah, kwamba Allah, kwa hakika Allah abaha, amehalalisha fihi, katika kutufu al-Kaaba kuzunguka, al-kalam, mazungumzo. Kwa hiyo kutufu al-Kaaba ni sawa na swala, isipokuwa katika tawaf waruhusiwa kuzungumza mazungumzo ambayo yako nje hata ya zile nyiradi. Walman'ihi alhaidhi. Naam.
Kuzunguka Alkaaba kama swala, kwa hiyo kuongea au kupiga hakuruhusiwi,
Ni kama swala tu. Isipokuwa katika tawafu unaruhusiwa kuongea, na Mtume alivyosema ni kama swala. Tofauti yake tawafu na swala, tawafu waruhusiwa kuzungumza, lakini kwenye swala ruhusiwa kuzungumza maneno yasiyokuwa ya swala, alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri hapo. Au bado kuna mushkil?
kwa sababu ile kuzunguka pale kuna kugusa lile
Hajarul Aswad au kuashiria kwa mkono.
kuashiria pale, kwa sababu wale ambao walikuwa bado wanang'ang'ania pale unapigwa virungu pale, wewe toka hapo ufanye. Kwa hiyo ile inakuwaje pale?
Ndio hao mambo yameruhusiwa. Ingekuwa swala usingepigwa virungu. Ndio yaruhusiwa baadhi ya mambo hayo.
Na hata kumsemesha mwenzio kwamba pita huku, sipite upande huo huko, haya yote yanaruhusu kuzungumza,
Inaruhusiwa, lakini hiyo swala hakuna mazungumzo hayo.
Atangiwa wewe
yanaruhusu.
Na alikuwa anasema swalatan ili kuweka ule tunalizungumza ile kwamba ni lazima utawadhe, kwa sababu ni mithili ya swala. Ndio maana ukifika msikitini utakuwa tahiyatul masjid, sio? Ukifika Maka kuna tawaful qudum. Sunna ukiingia msikitini lazima ufanye nini? Uswali rakaa mbili la kuamkia nini? Masjid. Na ukifika Makka pale Al-Kaaba lazima uzunguke. Tahiyatul masjid yako ni nini? Ni tawaful qudum, tawafu ya sunna ya kwamba nimefika katika mji, lazima uzunguke Al-Kaaba mara saba. Kwa hiyo mbona ufananisho huu wa Mtume na haya maelezo tunayozungumza. Walmanihi alhaidh min at-tawaf hatta tatuhur. Na pia kitendo cha Mtume kuwazuia watu wenye ada ya mwezi kutotufu mpaka wawe tahara inaonyesha wazi jambo la kutufu ni katika masala lazima uwe tahara ndio ufanye nini? Utufu uzunguke Al-Kaaba. Jambo lingine, mashul mushaf bibasharatihi bila hail, kugusa msahafu kwa ngozi yake, kwa ngozi yako wewe unaogusa pasi na kizuizi, lazima ufanye utawadhi. Naam, naam mashekhe, mnasemaje hapo? Liqaulihi ta'ala la yamassuhu illa almutahharun, haiguswi ni msahafu Qur'an. Haiguswi Qur'ani isipokuwa anaigusa aliyotwaharika. Na maneno lakini Mtume akafafanua hapa ni Qur'an. Waliqauli sallallahu alayhi wasallam la yamassu alquran illa tahir, Hapaswi kugusa Qur'ani mtu yeyote yule isipokuwa yule ambaye yuko tahara. Naam.
Umezungumza kizuizi hapo.
Naam, ndio. Kuna sehemu mashekhe wamesema kizuizi. Kwa hiyo utagusa na kizuizi, kama umevaa nguo utagusa. Kuna mambo pia yalizungumzwa hapa, kuna ikhtilafu basit katika hili kwamba kuna wengine wanasema ni sunna, kitaka kushika Qur'ani basi huo umetawadha, ila kwenye kusoma kuna ruhusa, si ndio? Au hamna ruhusa?
Unasoma ile iliyohifadhi au unasoma kwa kushika?
Manake bila kushika, sababu ni kushika. Kwa mfano tunasoma adhkari za kulala, ukimwambia mwana mama mpaka amalize ada yake ya kujifungua ndio asome adhkari qul huwallahu ahad, atakaa mwezi mzima huyu au miezi kadhaa hajafanya nini? Hajafanya adhkari za kulala za kuamka. Ayatul Kursi si ndio za kujikinga za Sheikh. Kwa hiyo kusoma, mujarrad kusoma inaruhusiwa, lakini sio kugusa sahafu. Hapo ndio kwenye nini? Hail sana mtihani mwingine huo. Kugusa kwenyewe kusiwe na nini na kizuizi. Kuna baadhi nagusa wanasoma Qur'ani, wanawake wenye ada zao wanakuwa na shika na gloves au na kitambaa na shika Qur'ani hivi. Lakini ni vizuri ilikuwa sahihi ni mtu asishike msahafu kabisa anapokuwa katika ada ya mwezi au katika janaba. Na hata akiwa hana udhu basi asishike msahafu, atawadhe, ni vizuri zaidi. Ndivyo mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa anahimiza hivyo na watu walizoea maswahaba hivyo. Naam, Sheikh. Mulahadha hapo
Hiyo imekaa wazi.
Ongeza Sheikh.
Yaani kama huna udhu manake ukitaka kuushika msahafu labda uwe na kitambaa.
Naam. Nataka kuhamisha msahafu kutoka sehemu kwenda nyingine basi.
Hamisha uwe na kitambaa ushikie, ndio bila hai. Basi msahafu kugusa kwa ngozi kunakataliwa. Labda uchukue.
Na nafikiri hii hail inasaidia pia katika jambo lingine, misahafu ambayo ipo ndani ya simu zetu. Tunakuwa umegusa misahafu wenyewe, unagusa simu. Au ndio kizuizi chenyewe hicho eh? Ndio kizuizi chenyewe shekhe.
Sijakuelewa.
Kwenye simu na msahafu shekhe, umedownload msahafu mzima.
Ndio.
Sasa huwezi kusema mimi nisiguse simu kwa sababu sina udhu. Ule ni simu shekhe, sio msahafu. Ile ni simu, sio msahafu. Msahafu uko ndani.
Yale maandishi yametembelea
Yako ndani.
Mpaka uyaite.
Ukikliki pale ukifungua sasa hapo sasa.
Vipi huwezi kuyapata mpaka uyaite?
Tayib, masala hayo ni ya mazuri na ni ihtiram, kuheshimu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Masala thamina, masala mengine, ma yustahabu lahu alwudhu, mambo ambayo yapendeza unapotaka kuyafanya utawadhe, inda dhikri llahi ta'ala wa qiraati alquran, wakati wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na wakati wa kusoma Qur'an. Ndio maana nasema kusoma Qur'an yenyewe ni jaiz, uwe na udhu hauna udhu unasoma, lakini kugusa ndio kuna tatizo hapo. Tayib. Kwa hiyo unapokuwa unataka kufanya dhikri, adhkari za asubuhi, dhikri mbalimbali, nyiradi, uradi sijui mnaita, basi ni vyema ukafanya nini? Ukatawadha. Na pia unapotaka kusoma Qur'an.
Sababu namtaja Mwenyezi Mungu.
Naam, na katika dhikri kusoma Qur'an, naam.
Hata kwenye kuadhini ashhadu an la ilaha.
Na hiyo watu wanakosea sana Sheikh. Unakuta mtu anaadhini anamaliza anaenda kutawadha. Haitakiwi Sheikh. Tuheshimu zile adhkari za adhana. Tawadha kwanza, njoo uadhini. Kama kuna dharura umechelewa unataka uwahi, hiyo jambo lingine. Lakini vizuri wahi mapema utawadhe ndio uje uadhini. La pili, inda kulli salatin almuwadhabatihi sallallahu limuwadhabatihi sallallahu alayhi wasallama. Inda kulli salatin, kila wakati. Salatin inda manake si kwamba ni wakati wenyewe unaswali, la. Unapotaka kuielekea swala ni vyema ukatawadha kabisa, lakini inapofika muda wa swala wenyewe unataka kusimama kuswali, hapo ni wajibu sasa kutawadha. Tumeelewana? Limuwadhabatihi sallallahu alaihi wasallam ala dhalik, sababu mtume alidumu katika hali hiyo. Kama fil hadithi Anas qala, kama katika hadithi Anas radhi za Allah juu yake anasema, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, yatawadha, atawadha inda kulli sala, kila wakati unapokurubia wa swala, kurubia kwa swala tu anatawadha.
Msikia adhana kabla hata kuingia kwenye swala yenyewe. Yustahabu alwudhu liljunub idha arada an yauda liljimai au arada an-naumu au akli washurb. Pia yapendeza mtu kutawadha kwa mtu mwenye janaba anayetaka kurejea mara nyingine tena katika tendo la ndoa. Ni vyema akatawadha apate nashati ya mwili, mwili uchangamke, arejee tena. Au arada an-naum au akli washurb, au anapotaka kulala au kula na kunywa, vyema akapata udhu, manake lazima akoge, lakini hapo ni vyema, ni sunna kukoga na atawadhi. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, na hii ni kwa mujibu wa hadithi iliyosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhi za Allah ziwe juu yake, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qal, kwamba mjumbe wa Allah rehma na amani juu yake amesema, idha ata ahadukum ahlahu, atakapomwendea mmoja wenu mwenzake, ahlahu mwenzake, huu mwenzake hapa ni mwenza mume au mke, mara nyingi inakuwa ni mke. Thumma arada an yauda, kisha akataka kurejea tendo lile mara nyingine, faliyatawadda, basi na atawadhe. Wal hadithi ya Aisha, na kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qala kana idha arada an yanama wa huwa junub tawaddaa wudhu'a lis-salati qabla an yanama, kwamba mtume alipokuwa akitaka kulala, wa huwa junub, yupo katika hali ya janaba, tawaddaa, alikuwa anatawadha wudhu'a as-salati, na udhu kama ule wa swala, kabla an yanama, kabla ya kulala. Wa fi riwayati laha, na katika hadithi nyingine simuliwa na huyo huyo Aisha radhiallahu anha, fa arada an yaakula au yanam. Katika riwaya nyingine iliongezeka maneno haya kwamba akitaka kula au kulala anafanya nini? Anatawadha udhu kama ule udhu wa nini, wa swala.
Au anatayamamu.
Anatawadha, sio kutayama.
Sasa imefikia sasa maji kama ndio maji ni ya baridi na akigusa akachafuza maradhi. Sasa
Sio wajibu kutawadha pale. Kwa nini aende kwenye tayamam? Sababu tayamam inakuja wakati wa wajibu. Wajibu wa kutayamam ukishafika, wa kutawadha kwa kosa maji ndio kwenye neno la pili la kutayamam. Pale hana uwajibu wa kufanya nini, wa kutawadha. Ni jambo la sunna. Sasa kama ni sunna, hakuna dalili inaonyesha kama mtu akitaka anataka kutawadha maji hakuna au kuna baridi kali, basi atayamam katika jambo la sunna moja kwa moja, hakuna. Labda jambo la sunna la kuswali. Sasa kuswali sunna tahiyatul masjid, hapo jambo lingine, lakini jambo la kukaa tuna udhu, sio kwa jambo fulani la kutufu au jambo lile ambalo la sunna, hapana. Tayib, jambo la nne katika mambo ni sunna kuyafanya kwa mtu kutawadha, ni sunna unapotaka kuyafanya mambo hayo basi utawadhe, ni sunna kutawadha. Alwudhu qabla alghusli, ni udhu kabla ya kukoga. Li hadithi Aisha radhiyallahu anha, na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu juu yake, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ightasala min janabatin au min aljanaba yabda, alikuwa mtume wetu rehma na amani za juu yake akikoga kwa ajili ya janaba, yabda, anaanza yafayaghsilu biyadaihi, anaanza kuosha nini, mikono yake miwili. Thumma yufrigh biyaminihi ala shimalihi, kisha yufrigh biyaminihi, ananyuzia kwa biyaminihi, kwa mkono wake, ala shimali, katika upande wake gani, wa kushoto. Fayaghsil farjahu, basi anakosha tupu yake. Anaanza kuosha viganja vyake viwili, kisha anachukua maji kwa mkono wake wa kulia anamimina katika mkono wake wa kushoto, akiwa anasafisha tupu zake au tupu yake. Thumma tawadda wudhu'a, Kisha anatawadha udhu wake lisala, kama ule udhu wa nini wa alhadith, mpaka hadithi inavyoendelea. Ikaonesha ni sunna mtu anayekoga anatakiwa afanye hayo, kisha aanze na nini na kutawadha, ni sunna. Na hapa ni majosho yote ni sunna kufanya hivyo. Kwa ajili ya Ijumaa anza kutawadha, kwa ajili ya nini? Kutoa kujibaridisha tu mwili joto, anza kutawadha. Kutoa si nongo anasema kina Chembea kutoa uchafu mwilini, anza nini? Kutawadha kwanza. Tano, inda naumi, wakati wa kulala alikuwa Mtume anafanya nini? Anatawadha kwanza. Lihadithi Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qal, kwa hadithi iliyosimuliwa na Bara ibn Azib radhiyallahu juu yake anasema qala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema idha ataita madja'ik au madja'ak, utapoyaendea malazi yako, sehemu ya kulala ile madja, sehemu ya kuegama, kutia ubavu wako, fatawadha, basi tawadha, udhuaka lisalati, udhu wako wa swala, ni udhu kama ule wa swala. Thumma taji, kisha nini? Lala kwa ubavu, ala shiqqika al-aymani, katika ubavu wako wa nini? Wa kulia. Alhadith, hadithi imeendelea kusema mengi huko, lakini tuangalie mahalu shahid, sunna hizi. Na sheikh akina Isa Swai anatuambia pia ukilalia upande wa kulia, kushoto kuna moyo huku bana, unaulalia tu. Madaktari wanajua kina Isa. Tayib. Nilipenda tukomee hapo, maana muda ushakwenda. Nukta inayofuata hapa ni masala mengine kabisa, maswala ya hofu mbili, almashu ala alkhuffaini wa amama waljabira. Mashallah, kupaka juu ya hofu mbili, juu ya kilemba, juu ya kitata. Shekhe anatuambia kitata, muhogo, bandage lile kubwa kwenye mkono, kwenye mguu, POP, sasa piu piu, plaster of Paris plaster of Paris, POP, piu piu mnasema, au muhogo unaita. Sasa wanaita muhogo bwana Swahili bwana, wana mweupe mweupe kwa sababu muhogo. Kwa hiyo tutaangalia masala sasa, mtu anataka kutawadha, anataka kukoga, anajibandeji kubwa na hogo kubwa kwenye mkono wake au mguu wake, au katika pahala pa kutawadha. Mtu kafua kile chake vizuri, cha kisalafi Hamisi, cha kisuna chenyewe cha kitablighi. Sasa anaona tabu kufungua. Na shekhe, kuna vilemba vingine shekhe vinafungwa na watu maalum, tena wanakodi shekhe, unalipwa na pesa kumfunga kilemba tu, vile vya Kiomani vile wanavaa maharusini vile, kumfunga kuta shilingi 15,000 kumfunga kilemba tu. Sasa unamwambia shekhe, bwana harusi kafika hapa, hawezi kufungua kile, japo vingine vinakuwa vina kofia ngumu. Sasa je, afanyeje? Lakini kuna kina mama, si ndio, wanavaa hijabu, wanavaa nini, wakati kuna uzito. Tutaangalia je, hukumu yake ni nini katika darasa lijalo la siku kama ya leo ya Ijumaa insha Allah. Kwa hiyo tulitazama mwishoni hapa masala hayo matatu sijui matano haya ambayo ni sunna. Ukitaka kuyafanya basi utawadhe masala kama mangapi tu, mawili hivi au matatu. Ukitaka kuswali, ukitaka kutufu al-Kaaba, kugusa msahafu ni sunna, ukafanya nini? Haya ni lazima hayo. Ya sunna ni haya, ukitaka kumtaja Allah, ukitaka kabla ya swala kwa muda fulani sunna. Ukitaka baada ya tendo la ndoa, ukitaka kurejea tena ni sunna, utawadhe upate nguvu na nashati. Jambo la nne, kutawadha kabla ya kukoga. Jambo la tano, unapotaka kulala ni sunna, ukafanya nini? Kutawadha. Hayo ndio tuliangalia, na leo tuna dakika 7 za maswali. Sasa zile khilafu zenu mzilete sasa hivi. Tayib. In kana fihi mudakhala, kama kuna maoni, kuna mchango, sababu ni darasa la mashekhe hili, tuko mchanganyiko. Kwa hiyo ni vyema tukachanganya vitu watu wapate kuelewa shekhe katika mambo mengi ambayo tumeyazungumza, na hasa jambo lilokuja kutunani sana la kugusa utupu.
Mfarakano wa mashekhe.
Hapo
Naam. Ikhtilafu ulama rahma. Naam.
hapo umekwenda ndani sana kuhusu ile mwenye kutaka kugubia, wajaalna min almai kulla shay'in hayy, yaani ukitawadha upya au kusema ukajimwagia maji utakuwa unakuwa na nguvu mpya.
Naam. Naam.
Mtume sasa mkaona pale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hata mwenyewe ukichoka sana ukijimwagia maji kidogo mwili unachangamka Sheikh.
Lakini hapo kaenda deep
Sasa hapo umeenda mbali zaidi sasa. Tukumbushane tu kwamba masail ya fiqhi asilimia kubwa ni masail ijtihadiyya, ni maswala ya jitihada za wanazuoni kutokana na migongano mingi iliyopo katika maswala ya fiqh. Ndio pale kuna watu watafungia hapa, watafungia hapa, watafungia hapa, mwingine afungi kabisa, kachuba mipaka zaidi.
mwingine afunge kabisa.
Ibadhi hapo, sio? Huyu anasoma kunuti, huyu hasomi. Ukiangalia masala yote haya si katika masala yanayoharibu swala. Okay, shekhe, kuna sehemu yenu ni swali shekhe, na mtu mmoja ana jazba kweli shekhe. Tumeswali kabisa, tumefika ile tunaanza kuswali tu, imamu akasema, akaanza bismillah, jamaa katoka kwenye swala, kafanya kabisa hivyo. Huo ni ujinga wa hali ya juu shekhe. Na Mtume alidhihirisha bismillah katika baadhi ya nyakati, wal akad zaidi hakudhihirisha. Na hata kama angekuwa Mtume hakudhihirisha wala haiharibu swala.
Sawa.
Sasa hii ni mtihani Sheikh, ni maswala ijtihadia ambayo sio katika maswala ya usuli ambayo ni ya msingi ambayo kutofautiana hakuna. Haya ni maswala ambayo ni furu', matawi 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 ambayo hayaharibu swala.
Sasa labda hapo ustazi, kuna vingine ukivinyamazia watu wanafaradhisha, kuna vingine vinafaradhishwa.
Lakini pia ukilikazania pia linafaradhisha na wewe unafaradhisha. Kwa sababu kuna mtu anajua kabisa bana lazima usome bismillah. Usiposoma bismillah bana swala haipo, manake huyu amefaradhisha sasa. Na mwingine hivyo hivyo hakuna bismillah Sheikh, manake amefaradhisha kwamba bismillah haipo. Wote hawako sahihi hawa Sheikh. Hii ni dini wasatia Sheikh, dini ya kati kwa kati Sheikh. Bashiru wala tunafir. Unataka uwe juu sana chini sana, hiyo ni ghuluu Sheikh. Halaka almutanatti'un Sheikh, wameangamia wenye kuzidisha Sheikh. La taghlu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu. Kwa hiyo kama jambo liko katika manzila ya sunna namna hii, asibezwe mtu au karipiwa, kuonekana hafai, kuonekana hajui, mubtadi, mtu wa bid'a kwa anaofanya jambo hilo. Lakini katika masala ambayo ina ikhtilafu, ina pande mbili, yanajulikana saigh ambazo zipo kisheria. Naam, kwa sema Sheikh Juma.
Na mfano kama haya kuweka hapa hapa hapa, kuachia
Tutayakuta katika mlango wa swala. Ndio maana vitabu vile ya mubadi fiqh ameita hayatu swala, mapambo ya swala, naita kule sio? Naita mapambo ya swala. Sasa wameenda chini zaidi ya. Lakini kienda kwenye vitabu vya fiqh wanazuoni wakubwa wanazungumza maswala haya kwamba hili liko hivi, sunna kuweka hapa, kutoweka na nini, maswala ambayo yapo na ni mafuhumu ile alikuwa Mtume anaweka juu ya nini? Tahta sadri fauqa surra. Ishu ni tahta na fauqa, ishu ni above na on, ala na nini na fauqa, vitu tofauti. Above na on vitu tofauti kabisa. Sasa ndio utaangalia masaa tukiingia katika jambo hilo, sema above na on tofauti, si ndio Sheikh? Kisema ala, kisema fauqa ni tofauti. Tutakuja kuiangalia tupofika katika mlango huo wa masala ya swala, na ndio mlango utafuata nafikiri baada ya muda sio mrefu, baada ya maswala ya udhu, jabira na khaffain, tutakuja kuutazama sasa mlango wa swala ambao ndio una ikhtilafu nyingi nyingi mno, ambazo baadhi yetu tumechukulia ndio sababu ya kutukanana, kuna hatufai, watu fulani wako vizuri sana, wengine nini, kana kwamba swala zinaharibika au zinatengenea kwa hayo. Inaweza kuwa ikaharibika baadhi ya masuala tutakuja kuyaona, na zingine zikatengenea kutokana na kuwepo maswala fulani ambayo yapo kisheria.
Hoja inakuwaga hivi, wanasema hata kwenye babu si hatukuona hii, wala kwenye safina nimesoma vitabu Irshadul Muslimina hamna.
Babu majaa ishadu muslimina. Alhamdulillah.
Sasa inakuwaje vitabu vya sasa hivi hivi?
babu majaa
Robo ibada, Safinatun Naja,
Robo
vile mashehe
Muqaddimatul Khadrami, Durarul Bahia.
Durarul Bahia
Jumuiya ya maimamu wa kuikalia vikao.
Sasa jibu ni jepesi, tutaangalia ala madhhab ahlu sunna wal jamaa. Sote ahlu sunna wal jamaa ni kina nani ahlu sunna wal jamaa? Sasa tutaona hapa ndio watakuwa wanazungumza, sio hao wanaozungumza kina Durarul Bahia, baadhi fiqhia, Safinatun Naja, bau ma jaa sharul muslimina. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.